Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ukiwaangalia Young Africans ndo wana hali mbaya zaidi, maana aheri ya kuwazungumza Simba Sports Club ambao tayari wana alama 3 mkononi, na Yanga anashika mkia, na sio kushika kule, kule ni kuburuza, ushaelewa?
Wana point 3. Yanga hivi ndo anashika mkia kwenye kundi.
Kwa sababu hajascore hata goli moja. Kuna kushika mkia na kuburuza. Unajua kushika mkia at least una uhakika unaweza ukaning'inia.
Kama unang'ang'ania muda wote unauvuta.
Ushaelewa?
Ndio.
Sasa kule ni kuburuza. Yaani anaburuza mkia. Kwa hiyo hali ni ngumu, na tarehe 14 ya mwezi Disemba wana mechi na TP Mazembe.
No.
Mazembe ambao katika mechi iliyopita walifungwa na pia wana hali mbaya na wao. Kwa hiyo na historia inaonyesha kwamba Yanga mechi ya mwisho na Mazembe mechi mbili walishinda.
Zote mbili.
Walishinda mechi zote mbili, walishinda Dar es Salaam wakashinda kule kwao.
Ile ya shirikisho ile.
Ilikuwa shirikisho, unaona Mazembe ambayo ilikuwa gonjwa ipo.
Ndio.
Lakini sasa kwenye Mazembe bado nimeona wana shida.
Sasa hivi gonjwa pona au gonjwa ipo?
Kama Yanga akiamua kukompete wanaweza wakapata matokeo ugenini. Lakini wana kocha ambaye ana uzoefu, amefanya vizuri mwaka 2009, 2010 alichukua nao ubingwa. Huyu kocha ambaye unamwona anafundisha Mazembe sasa ndio kocha ambaye alimsajili Samatta kutoka Simba Sports Club. Unaona, na ndio kocha ambaye aliwapa mafanikio makubwa TP Mazembe.
Makubwa sasa. Kwa karudi.
Kwa hiyo timu yake sio kama ina udhaifu mkubwa sana, bado ina uimara. Lakini Dina, umeniuliza kuhusiana, kikubwa zaidi hapo ni kujua hali tu inavyokwenda, kwamba Simba Sports Club nao wana kazi ngumu. Leo hii tunavyozungumza asubuhi, wale S Fashion kutoka Tunisia nao wamekuja tayari na wana siku kadhaa hapa za maandalizi kuzoea hali ya hewa na kila kitu, kwa sababu mechi yao inachezwa siku ya Jumapili dhidi ya Simba Sports Club. Simba ametoka kupoteza mechi yake dhidi ya Constantine. Kwa hiyo naye ana kibarua kikubwa sana. Kwa hiyo katika safari ya kwenda kutafuta mafanikio, kilichobaki sasa, kwa sababu mechi mbili zishapotea kwa upande wa Yanga, wajitahidi katika mechi nne waweze kupata vitu ambavyo viko mkononi, kwa maana ya pointi za kuwapeleka mbele. Wana michezo miwili nyumbani, wana michezo miwili ugenini. Lakini Simba Sports Club wamebakisha michezo miwili nyumbani, wamebakisha michezo miwili ugenini.